Okay, sawa. So kwa majina ni Dr. Dickens Lubanga, ni daktari wa watoto kwenye kaunti ya Bungoma, kwenye Bungoma County Referral Hospital. Siku ya leo tunasherehekea siku ya watoto ambao walizaliwa kabla siku zao hazijafika, ambayo tunaita World Prematurity Day. Ni siku ambayo inakuwa celebrated kwa sababu ya kiwango kingi cha watoto ambao wanaozaliwa kama bado siku zao hazijafika na wengi wanafariki. Kwa hivyo siku hii inajaribu kuwahamasisha umma kuhusu hii kategori ya watoto ili kuweze kuimprove ile survival ya hawa watoto. Utakumbuka kuwa
Nikatoka hapo nikasukuma kangaroo, ilikaa NBU wiki 3, ambapo hata nikasukuma kangaroo ilibidi huko natoa shati na unaweka mtoto kwa kifua so that I gain kilo. Usipomweka kwa kifua hawezi gain kilo. So hiyo ndio challenge, lazima ujitolee, shati utoe uweke kando, ujitolee muhanga. Kifua unamweka kwa kifua alafu unafunga towel so that apate hiyo joto, ikuwe skin to skin. Hiyo heart ikipiga pia kwake napiga, so that akifeel hiyo nini hiyo joto ana gain kilo. So ilibidi nifanye hivyo kwa mwezi moja, nikaa hapo kwa mwezi moja, ambapo the last day alipata ali gain kilo ya mkubwa aligain kilo ya 1.8, mwingine akapata 1.85. Ndio nikatoka huko. Bure haikuwa rahisi kutoka huko.
Alizaliwa na 700 grams. Tulikaa hospitali for 4 months. Actually tulianza na county, then tukapelekwa MTRH. Tukakaa for 4 months, of which hiyo vile alizaliwa na 700 grams ali lose because sikuweza kupata maziwa out of stress. Nilikuwa na other miscarriages, 2 miscarriages, then it was the third one, and with that stress sikuweza kupata maziwa for the first 1 week. Mtoto akapunguza kilo akarudi mpaka 500 grams, of which it took me around 1 year ndio afike 2 kgs. Tulidischargiwa akiwa after 4 months from the hospital. That is after amemutrain kusurvive bila oxygen for some time. Actually, kitu ya kwanza ambayo itakuwa challenge kwa mama ni mwanzo Linda Mama ikitolewa, kwa sababu Linda Mama ina cover the first 3 months ya maisha ya mama na mtoto, of which iko very important. And then SHA inaweza kuwa challenge kiasi kwa wamama, because kuna wale wamama ambao hawezi afford completely hiyo 300 kulipia kila mwezi. But kama serikali ingekuwa na njia ambayo inaweza tumia ku accommodate wale ambao hawajiwezi kabisa, hata kama ingekuwa ni free services wapate kwa kila hospitali, especially wale ambao watakuwa na referral. Anzia na ukiwa mjamzito. Ukiwa mjamzito, especially kama challenge niliface, ukiwa na miscarriages, community inaanza kuku neglect. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ukizaa mtoto ambaye wa kwanza ni preterm, wa pili ni preterm, and then they don't survive. So watatu community huwa ina expect it's just the same situation, of which hawajui kuna advanced care na kuna mbinu tofauti tofauti ambayo unaweza tumia hawa watoto kusurvive. And then hata sisi wenyewe kama mzazi inakufanya unakuwa strong na unakuwa na bidii ya kulea mtoto wako, kwa sababu kukaa hospitali more than 4 months si rahisi. Inahitaji ukuwe na ile uvumilivu. Na madaktari pia, actually madaktari wa newborn unit wanaelewa na wako very understanding and they can really take care of these children.
About preterm babies who are born in the world. So as per the statistics, we have 113.4 million babies who are born preterms, and of which that's per year, of which every year we always lose 1 million of those babies who are born prematurity. And prematurity is a burden in Kenya. So that's why we are celebrating this day. In Kenya, 134 babies are born preterms, and on those babies, 37% of them do die in the first year of life. So actually, prematurity has been a burden in the world and even in the country at large, and even as our facility.
Our facility being a referral hospital, we nurse babies who come from the entire region in Western region, and even the latest cases, we nursed a baby from Nairobi County. So actually we are dealing with very high numbers of babies in that unit. So as per that, our admission rate is around 160 babies per month, of which 75% of those babies are preterm. And preterm is the highest contributor of neonatal mortalities, like 78, 75% of neonatal mortalities is contributed to by this.